Sawa. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, Mungu aliyetulinda usiku kucha, katuepushia hatari zote na ametukusanya tena asubuhi hii kwa ajili ya ibada. Niwakaribishe ninyi nyote tuanze ibada hii ya asubuhi kupitia Upendo Television, Upendo Radio, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Mtakatifu, Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu, wema wako ni mkuu juu ya maisha yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo Jumatano, kwa asubuhi hii njema ambayo Mungu umetupa. Ulijua tulipolala usiku tukawa kama waotao ndoto. Uliona vita yetu iliyopita usiku, lakini mkono wako haukuruhusu adui akatudhuru. Umetuamsha asubuhi tukiwa wazima. Najikabidhi mikononi mwako sasa, nikilikabidhi kusanyiko la watoto wako. Wengine wako kwenye vitanda vya mahospitali hawawezi. Nyosha mkono wako Baba, ukaokoe asubuhi ya leo. Wako wengine wanakwenda makazini, kibali chako Mungu kiambatane pamoja nao. Wako wengine wanakwenda mahakamani wakiitafuta haki, neema yako Mungu na utetezi ukawe juu yao. Ukambariki kila mmoja walioko majumbani, wametenga muda, wameamka mapema hii wapate kusikia neno lako Baba. Asubuhi ya leo usimpite hata mmoja. Ruhusu neno lako likaseme na nafsi zao, ruhusu neno lako likaokoe, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba hivi, amen. Wapendwa, nitasoma neno kutoka kitabu kile cha Mwanzo na mistari ile 14 ya kwanza. Neno linasema hivi: Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake za baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukadondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9. Akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, Mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. 12. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akawaambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo, na kundi nalo lisalama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Amen. Wapendwa, bado tunatafakari habari za neno ambalo tunatembea nalo, usibaki kutamani, fanya kitu, fanya kitu. Nimesoma kutoka Mwanzo, na katika habari niliyoisoma ni habari ya mtu aliyeitwa Yusufu, na kwa wasomaji wa Biblia utaelewa tunaposema habari za Yusufu, ndiye aliyelibeba kusudi la Mungu. Yeye alisimamishwa katika nafasi ya kuwatoa Israeli na kuwaandalia makao katika nchi ya Misri, nchi ambayo Mungu alitabiri wakati wa Ibrahim kwamba uzao wako watakwenda Misri, wataketi miaka 400. Yusufu aliandaliwa kama daraja la kuwabeba Israeli, ni pamoja na baba yake, kuwatoa katika nchi ya Beersheba na kuwapeleka katika nchi ya Misri ambayo ni ahadi ya Mungu. Yusufu anazaliwa akiwa wa pekee, wa pekee kwa sababu ndani mwake Mungu aliiweka tabia ya tofauti, na Mungu na baba yake aliipenda tabia iliyokuwa ndani ya Yusufu. Maandiko yanasema Yusufu alikuwa akienda kuchunga mifugo ya nyumba ya baba yake pamoja na watoto wengine. Lakini Yusufu tofauti yake alikuwa anachukia tabia mbaya za ndugu zake. Ndugu zake wakamhusudu Yusufu, wakamchukia kwa sababu hakutaka kushiriki uovu pamoja nao. Kwa kila wakati anasema Yusufu akarudisha habari kwa baba nyumbani kwa habari ya matendo maovu ya ndugu zake. Baba akampenda Yusufu kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu ya tabia. Tabia njema huleta kibali, iwe ni kwa wazazi au ni kwa jamii na mbele za Mungu aliye hai. Tabia njema. Na mara nyingi wanaopenda tabia njema huwa wanachukiwa, kwa sababu tabia ovu ni mali ya adui Shetani. Mahali palipo na tabia njema pana nuru, mahali palipo na tabia mbaya pana giza. Na ndiyo maana ukionekana kuwa na tabia njema katikati ya waovu watakuchukia. Kwa Yusufu akapendwa na baba, akachukiwa na ndugu zake waliokuwa waovu. Ikamlazimu baba kumtenga Yusufu. Yusufu akakubali kukaa katika mikono ya baba yake. Maandiko anasema akamshonea kanzu. Na sababu ziko mbili: moja, kwa sababu ya tabia yake njema, lakini pili ni kwa sababu ni mwana wa uzeeni. Maandiko yameandika. Kwa hiyo Yusufu akaishi katika mazingira ya nyumbani, ndugu zake wakaenda kuchunga.
Lakini kipawa hakijifichi. Mbegu ya utumishi au ya kipawa ambayo Mungu ameiumba ndani mwako ni lazima ipate mazingira ya kutengenezwa. Nilisema jana jioni kwa habari ya Musa. Akapita kwenye changamoto, akapita mazingira mabaya, si kwa sababu Mungu amemwacha, lakini kwa sababu utume aliokuwa nao ulihitaji mtu aliyetengenezwa kama yeye na kwa mazingira aliyoyapitia. Kwa Yusufu akachukiwa na ndugu zake, lakini baba akampenda. Maandiko yanasema siku moja ndugu zake wakiwa machungani, ndipo utaelewa sasa maana ya kipawa, kwamba kipawa hakiangalii umri, kipawa hakiangalii idadi ya wangapi wanacho, lakini kipawa kinamuhusu yeye aliye nacho. Na kwa sababu hiyo hata katikati ya wengi, lakini Mungu kama amekuandaa wewe, utakuwa wa tofauti katikati ya wengine. Hata katikati ya wengi walioharibika, aliyebeba kusudi la Mungu, kipawa chake kitamtenga na wengine, lakini lazima kipate uwanda wa kutengenezwa ili kitumike. Maandiko yanasema baba akamwita Yusufu akamwambia, ndugu zako wako Shekemu, ninaomba uende ukaangalie usalama wao. Walipoambiwa habari ya ndoto zote mbili, ndoto ya kwanza, ndoto ya pili, wakamchukia. Lakini mara hii zile ndoto zinaanza kuota taratibu. Baba anamwambia Yusufu, nenda kawakague ndugu zako, njoo uniambie habari ya usalama wao. Unaweza kufikiri ni jambo dogo, lakini ni taa inayoanza kuangaza kule mahali Yusufu anakokwenda. Na katika haya ndugu zake walimchukia bila kutafakari. Narudia, hasira haikuwa kwa sababu yao. Kuna kitu kilichokuwa ndani yao kinachowaratibu wafanye wanayoyafanya. Na ndio maana mara nyingi wanatamani sana kusema maneno haya: usipate shida juu ya watu wengine namna wanavyofanya juu yako. Litazame kusudi la Mungu lilo ndani yako. Usiangalie watu wanasema nini, usiangalie wengine wanaona nini. Angalia usahihi wa kile Mungu ameweka ndani yako. Jambo la hatari ni juu yako kuiga uovu wa watu wengine au kushiriki tabia na vikao vya waovu. Jambo la msingi ninasema, angalia kile cha Mungu kina nafasi gani katikati ya nafsi yako. Simama katika kile cha Mungu. Yusufu akatumwa aende akawakague ndugu zake, na Yusufu akaenda. Yusufu akabeba hazina ya chakula kuwapelekea ndugu zake. Walipomuona kutoka mbali, wakasema, muota ndoto yule anakuja. Wakafanya kikao. Alipofika akawapa chakula. Wakila chakula chake wakafanya kikao cha kumuua. Hawakuweza kwa sababu Mungu alisimama katikati yake, akawapishanisha kauli, akawapitanisha matakwa ya nafsi zao, na mwisho hawakumuua, wakamuuza. Wao walifikiri wanamuuza asionekane tena mbele yao. Hapo na mambo mawili nayotaka kuzungumza. Moja lisiloonekana sana kwenye hayo, Yusufu ameandaliwa kuwa kiongozi kwa ajili ya familia yao, na wao wanamuuza. Na hili linatokea kwenye familia nyingi sana. Yule ambaye Mungu amempa neema kuwa msaada kwa ajili ya wengine huwa anachukiwa. Roho ya adui huwa inawatafuta Na msipojua, wengi wameondoa msaada wakabaki na matatizo kwenye mazingira yao. Na watu nilikuwa nawaambia, mwisho wa safari ya kumuuza Yusufu waliishia kuona njaa, wakahitaji msaada Misri, kwa sababu yeye aliyeibeba haki yao wamemuondoa, hayupo katikati yao. Lakini jambo la msingi nalotaka kuzungumza, wakamuuza Yusufu, wao wanajua wanamuondoa asionekane mbele yao. Lakini ukisimama katika Mwanzo 15 utaelewa Yusufu anakwenda kutimiza ile ahadi ambayo Mungu ameikusudia. Kwa hiyo Mungu anamuondoa kwa sababu ameiandaa Misri kwa ajili ya Yakobo kutengeneza historia ya taifa la Mungu. Ni nani anayekwenda kuiweka hiyo historia? Mungu amemwandaa Yusufu. Sasa katika kila hatua, sawa na somo tunalopita nalo, Yusufu alifanya kwa nidhamu. Lakini pili, Yusufu alipewa mazingira ya kujifunza. Nimesema kumbuka, moja ya vikwazo vinavyoweza kusababisha ukashindwa kuwa na wepesi wa kufanya au wa kutimiza maono Mungu aliyokusemesha, nimesema ni mazingira yaliyokulea. Kwa mazingira yanaweza kukusababisha ukashindwa, au mazingira yanaweza kusababisha ukafanikiwa. Wapo ambao walipokubaliana na mazingira yakawalea katika usahihi na Mungu akawapa neema ya kuelewa, walifanikiwa na wakawa watu wakubwa. Inamtamka hapa Yusufu. Mazingira ya familia yalimlea vyema. Pamoja na kwamba ndugu zake walimchukia, yeye aliamua kwa tofauti na ndugu zake, akaamua kuisimamia haki. Pamoja na kwamba kuna wakati baba alimkemea, ni maneno gani hayo? Lakini anasema baadaye baba aliyahifadhi maneno ya Yusufu moyoni. Pamoja na kwamba ndugu zake walimchukia, maandiko anasema baba alimshonea kanzu. Yusufu akawa tayari kufundishwa. Yusufu akawa tayari kuyaishi mazingira na majukumu kuwa mtoto ndani ya familia. Mazingira ambayo baba aliyajenga kwa Yusufu yalimfanya Yusufu kuweza kubeba ule utume ambao Mungu aliweka ndani yake. Mazingira. Na hii linatufundisha mazingira ya familia zetu. Kabla sijazungumza jamii kwa upana wake, yana uwezo wa kuwa nyenzo ya kukufanya ukawa mwepesi kuyaendea maono Mungu aliyokupa, au malezi ya familia zetu yanaweza kuwa kikwazo kwa watoto kufanikiwa. Nisema sana jana Jumanne, kama kumbukumbu yangu iko vizuri, asubuhi nilizungumza sana, na yale niliyoyazungumza, mazingira ya familia zetu, namna ambavyo yanaweza kumsababisha mtoto akawa bora au mtoto asiwe bora. Nilizungumza kwa mwendo huu. Wazazi wana aina fulani ya maisha, na kwa mifumo ya sasa, tukichukua mfano wa Yusufu, tukichukua mfano wa Daudi, kuna wazazi wengi wamewaachanisha watoto na mifumo mizima ya maisha ya familia, wamekuwa wageni nyumbani. Mazingira ambayo mzazi alilelewa kwa baba zake, yeye anapokuja ameamua kuwaondoa watoto wake kwenye yale mazingira ambayo yalimfanya yeye kuwa bora.
Wakasahau ya kwamba majukumu ya familia yanamtengeneza mtu kuwa mtu. Mtoto hawezi kuwa na akili njema moja kama hajashirikishwa majukumu, kwa sababu majukumu yanamfanya ajitambue kama mtu, yanamtambulisha kwenye ulimwengu anaokwenda kuuishi. Majukumu yanamsaidia kumkomaza katika ufahamu ya kama mwanadamu ameumbiwa kutumika. Majukumu ya familia yanamsogeza mtoto kwenye mahusiano na wazazi. Anapotumwa kusafisha meza, neno la mzazi lina nguvu kwenye maelekezi. Anapomwelekeza kufua nguo, neno la mzazi linamsaidia, hivyo linajenga mahusiano ya mtoto na mzazi. Anaposhirikishwa kwenye majukumu ya ufugaji, kwenye biashara za familia, inamsogeza kwenye kujitambua, lakini inamkomaza kwenye kuelewa mwanadamu ameumbiwa kutumika. Lakini narudia tena, ni majukumu yanayomleta mtoto kwenye mahusiano na wazazi, yanamsaidia au yanawasaidia wazazi kuwa na mawasiliano na watoto. Maana palipo na mawasiliano pana mahusiano. Hakuna mawasiliano hakuna mahusiano. Sasa Yusufu alikuwa anatumwa na baba. Yusufu alikuwa anapata muda wa kuzungumza na wazazi, ikamtengenezea nidhamu na utii wa maisha binafsi. Familia zetu nyingi sana tumewaondoa watoto kwenye majukumu ya familia, na hiki ni kilio changu wakati wote. Tumewaacha watoto kulelewa na watu wengine. Tumewaweka watoto kwenye mikono ya walimu na tukawanyima walimu ushirikiano kwenye malezi. Kwa hiyo mtoto ana roho ya mwalimu zaidi kuliko roho ya mzazi, ambayo na yenyewe ya mwalimu haimuwajibishi mtoto kuwa bora kwenye misingi ya kwenye level ya familia. Kwa anapotoka kuhitajika kubeba kile ambacho ndio mbegu iliyo ndani mwake, wengi kwenye maisha ya leo wameshindwa. Wanapoelekeza, nimesema ile siku ya jana, mtoto amesomeshwa kwa biashara ya maandazi au mchicha wa wazazi wake. Walilima mchicha, tena wengine sio kulima, walijumua kwa wakulima wengine, wakaenda wakaupeleka ule mchicha sokoni, wakadunduliza kidogo kidogo, wakapata ada ya kusomesha. Kuna wengine wamefuga mifugo kwa pesa ya maziwa, kwa pesa ya kuku, watoto wamesoma mpaka chuo kikuu, wamemaliza chuo kikuu. Mzazi na mtoto wanalia kilio kimoja, nini? Hakuna ajira. Na kwa bahati mbaya sana hakuna ajira inazaliwa kwa sababu mtoto huyu, wakati mzazi anafuga kuku, mtoto alikuwa hahusiki na wale kuku. Wakati mzazi anatumika kwenye hizo biashara akilima hiyo michicha, mtoto alikuwa huko anaambiwa anasoma. Na leo mtoto hana uhusiano na ile roho ya biashara au aina ya maisha ya familia. Na hata leo yuko hapo ndani amelala kitandani, yuko hapo ndani sebuleni anaangalia TV, bado mzazi ana ng'ombe nyumbani, bado wazazi wana maeneo ya kulima bustani, lakini mzazi pesa yake ya maziwa ya ng'ombe ndiyo inalisha familia. Pesa yake ya kazi, wengine yu kazi ya useremala, wazazi wanafanya kazi ya useremala, lakini mtoto yuko ndani na amemaliza vyuo, lakini mtoto analia hakuna ajira, anaishi kwa kazi ya useremala. Wanajiulizaga, hivi kazi ya elimu ni nini? Kazi ya elimu ni kitu gani? Wakati baada ya kumaliza elimu ya chuo kikuu ingesaidia kuboresha ile biashara ya familia, ifanyike kisomi zaidi, ilete mapato makubwa zaidi. Lakini yuko mtu aliyefika chuo kikuu, yuko ndani, tunagawana miswaki, yuko ndani, tunagawana mafuta, uko ndani, tunang'aniana maandazi asubuhi, yuko ndani, ana elimu, lakini analia hakuna ajira. Wakati wale wale waliomsomesha toka shule ya msingi wamekwenda mpaka chuo kikuu, amefika kwa kazi ile ile, na leo bado anamlisha kwa kazi ile ile. Yeye analalamika hakuna ajira, wakati ndani ya hiyo familia wazazi maisha yanaendelea na wadogo zako wanasoma. Ninachotamani kusema ni kitu gani? Nasema malezi ya mazingira, namna ambavyo tumelea watoto wetu imewasababishia namna fulani ya uzito kuweza kuyabeba majukumu. Wameshindwa kupambana na changamoto, wameshindwa kubeba maono Mungu anayowapa, kwa sababu akili imeshikiliwa kwenye aina fulani. Mawazo ni ajira, mawazo ni ajira, full stop. Lakini wako watu ambao wala hata shule hawajaenda, ni mamilionea, ni mabilionea. Mungu amewapa neema ya kuwaza kibiashara zaidi, na wakati mwingine hiyo biashara wala hawajajifunza darasani, wamejifunza katika matendo, na huko ndiko wamefanikiwa, wamepata mlango wa kuvuka, wamefanikiwa. Kwa nikisema haya ya kwamba kuna mazingira mengine unaweza ukalalamika, wanangu wamelogwa, labda kuna mapepo, kuna laana za ukoo. Unielewe, sehemu kubwa ya maisha ya sasa, vikwazo ambavyo watoto wetu, jamii inapitia, wala sio kulogwa, ni mfumo wa maisha unaowatengenezea jamii akili mgando ambayo haiwezi kufikiri zaidi, imeshikiliwa katika maeneo machache na kufikiri ndio mwisho wa maisha. Tumetegemea eneo moja na tukasahau ya kwamba Mungu ana namna nyingi ya kuratibu maisha yetu. Ninasema na wewe unayenisikiliza, ninasema na mzazi, ninasema na watoto, unisikie. Yusufu alikubali kujiweka kwenye mazingira ya familia, hata vita vilipokuja, hata waovu ndugu zake walipotamani kushirikiana naye, aliwakataa. Akaketi katika ujumla wa kipawa alichokibeba, akitumika kwa nidhamu kwenye maisha ya familia, na hiyo nidhamu ilimbeba. Vijana wetu wengi wanashindwa, sio kwa sababu hakuna watu wa kuwasaidia, nidhamu inayowakabidhisha kwenye maisha ya msaada. Tumelea vijana wetu pasipo kuelewa ya kwamba wao ni jamii na kwamba Mungu ana namna nyingi ya kulea. Wazazi wetu walivyotulea na maisha ya miaka ya zamani, mtoto ni wa jamii, ana uwezo wa kwenda popote, kwa shangazi, kwa mjomba, ana uwezo wa kuishi hata kwa mtu ni rafiki wa baba, lakini kituo ambacho Mungu amemwekea ili apate kutengenezwa, na kutoka huko anakuwa kitu bora sana. Lakini leo watoto wamewekewa mipaka, wasije wakajifunza mambo mapya, na kwa sababu hiyo wamebaki katika mikono ya wazazi, full stop. Na kwa bahati mbaya wazazi hawana nafasi na hao watoto waliobaki nao, kwa wamewaachia mahouse girl ndio wawekeze ujuzi wao ndani ya watoto. Watoto ambao tunatumia mamilioni ya fedha kuwasomesha, gharama kubwa kwa kwenye maisha ya kisasa, lakini aina ya akili zao, namna wanavyolelewa, wamewekwa kwenye mikono ya mtoto ambaye na yeye angetakiwa apate malezi ya mtu mwingine, Lakini hao ndio wanalea watoto wetu kwenye familia zetu. Na mwisho wa safari watoto wametengenezewa mipaka kwenye namna ya kuyabeba majukumu ambayo Mungu ameweka mbele yao. Si tu kwamba hawafai kwa familia, hata kwa ajira pia. Kwamba hata kwenye ajira ni shida, kwa sababu hawajajengewa mazingira ya kujisimamia katika kubeba kile walichokibeba. Wamekuwa mzigo, hata ukazungumza kwenye maongozi ni shida, kwa sababu akili zao zimeshikiliwa. Ninatamani sana asubuhi ya leo ya Jumatano, weka alama ya kwamba Mungu amekupa neema, usiichezee. Nimesema na wewe, na wakati wa jioni nitaingia eneo la pili, kikwazo cha pili kinachosababisha kikaweka uzito ndani yetu tusifanikiwe. Lakini sehemu ya kwanza nimezungumza ya kwamba ni malezi ya mazingira. Nimezungumza jana jioni nilipokuwa nasema habari ya Musa. Hapa nimezungumza habari ya mazingira yaliyotuumiza, na hii nazungumza watu wazima. Lakini asubuhi ya leo nimetamani kusema nawe habari ya mazingira ya watoto wetu, ya malezi. Tumeua ile nguvu, tumeua ule utayari, tumeua ule uelewa unaweza kuwapa nguvu watoto wetu wakaweza kuhimili wakati wa vishindo. Watoto wetu wameshindwa leo. Watoto wengine ukipeleka kwa ndugu dakika mbili tu, ninaonewa, ninaumizwa, nimefanywa usigeli, na mzazi yuko nyuma yake. Leo napeleka mtoto shuleni, walimu wanataka kuwekeza kukusaidia mtoto aende njia hii, lakini sikiliza, mtoto akiadhibiwa shuleni, namna mzazi anavyokuwa mkali, na mwisho wa safari walimu wamewaacha watoto, na baadaye tumewafelisha watoto kwenye njia iliyo sahihi kwa sababu ya kutokujua mazingira ya malezi, kwamba ndio nafasi pekee inayomtengeneza mtoto kuwa mtu. Tumemwacha mtoto kwenye mazingira hayo. Lakini asubuhi ya leo ninatamani ujumbe huu ukusaidie. Ninazungumza na wazazi, ninazungumza na watoto, maana kwa akili ya utoto wengi wametamani kuwa mbali na wazazi wao ili wapate kuishi maisha wanayoyataka. Wengi wamejifungia vyumbani na laptops na simu, tablets huko chumbani, wakiendelea kuvumbua, na kwa sehemu kubwa wanavumbua milango ya dhambi. Na kutoka huko wengi wametekwa, wakaingiwa na maroho ya uharibifu. Ndiko kunakotokea maroho ya ajabu, si ushoga na mambo mengine. Kuna wengi hawajajifunza nje, wengi wamejifunza ndani ya majumba yetu, mahali ambako wamejifungia na laptop hizo, makompyuta hayo huko ndani, hizo simu ambazo na zenyewe wanazijua vizuri, kwa zimewapa mlango wa kuona hata milango ya dhambi, uasi na uharibifu ambao dunia imetufikisha. Na kwa sababu hiyo watoto wetu wameharibika. Wapendwa, ninazungumza na vijana, ninazungumza na watoto wetu. Yusufu aliikataa dhambi, akili yake ikashika mema. Kaka zake walibaki kuwa watumwa mpaka dakika ya mwisho. Kile ambacho Mungu aliwasemesha hakikudondoka, kilitimia kwao. Ndugu zake walibaki kuwa watumwa, wakamtumikia Yusufu na akawa ni mkubwa wao, pamoja na kwamba kwa nafasi ya kuzaliwa alikuwa mdogo, lakini leo kwa nafasi ya utumishi akawa ni mkubwa wao.
Kilichomfanya Yusufu akawa mkubwa wa ndugu zake ni namna alivyotafuta maisha ya hekima na heshima, akapendwa na watu wazima. Narudia kusema na ninyi vijana, ninasema na watoto wanaonisikiliza, ya kwamba ukitamani kuvuka na kufanikiwa, pamoja na kwamba wengi wanaharibikiwa, maamuzi ya kufanikiwa yako mikononi mwako. Ukiamua kushika njia iliyo sahihi, Mungu hatakupungukia. Ukiamua kujishika katika njia ya kujifunza na kuelekea mazingira mema, ninasema Mungu hatakutupa. Na kwa mazingira ya sasa tulionayo, ukitaka kuwatumikisha wengine, tafuta kuishi katika njia iliyo sahihi. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, tafuta kujikataa kwenye njia za wengine, kwa sababu sasa hivi katalogi la maisha ni dhambi. Vijana wengi wametamani kuishi ukisasa, wakiamini ya kwamba ndio mafanikio yao. Sikiliza, ukisasa una muda mfupi, lakini muda mrefu wa maisha yako utaishi kwenye uhalisia. Leo natafuta uonekane kijana wa kisasa, uko mikononi mwa walezi, mikononi mwa wazazi, lakini jua huko unakokwenda huko maisha yatatakiwa mikononi mwako. Yusufu aliamua kukimbiana na dhambi, akaichagua njia yake mwenyewe ya kuitafuta haki. Pamoja na kwamba ndugu zake walimchukia, pamoja na kwamba ndugu zake walimkataa, lakini Yusufu alishika njia yake akawa na nguvu. Na mimi nasema na wewe unisikie unayenisikiliza, na hii si kwa watoto peke yake, wala si kwa vijana peke yake, ni kwa kila mtu aliyeitafuta njia ya haki, njia iliyo sahihi, amefanikiwa na Mungu amesimama naye. Kwa kupitia ujumbe huu, kama ninavyosema asubuhi ya leo, tafuta kusimama katika njia iliyo sahihi, hata kama vijana wenzako watakucheka, kesho watakutamani, kwa sababu maisha hayana kudanganya. Hakuna mtu anayependa mtu aliyeshindwa. Hakuna mtu anayependa mtu wa hovyo. Hakuna mtu anayependa mtu anayetaka kulelewa. Lakini jamii inawatafuta watu wenye nguvu. Jitengenezee nguvu yako leo kwa kuishi maisha matakatifu, kwa kuishi maisha ya kujituma, kwa kuishi maisha ya kujifunza, kwa sababu kesho hicho unachokiishi leo kitatakwa mikononi mwako. Leo wewe ni kijana, kesho wewe ni baba. Wako vijana wengi wameshindwa kuishi maisha ya ubaba kwa sababu katika ujana wao, katika utoto wao hawakujiandaa. Yusufu hakuandaliwa. Narudia tena, Yusufu hata baba alikuwa anamshangaa. Pamoja na kwamba baba alivutwa kumpenda Yusufu kwa sababu ya tabia yake. Maandiko yanasema Yusufu alichukia dhambi, akawachukia ndugu zake kwa sababu ya dhambi walioiendea. Natamani sana neno hili liingie kwenye masikio yako. Jamii ya wengi sasa wanafikiri katalogi ni kuishi dhambi. Vijana wengi sasa hivi wanafikiri katalogi ni kuishi dhambi, lakini pia wanafikiri maisha mazuri ni kujiondoa kwenye kujifunza majukumu. Wameacha majukumu ya familia kwa watu wengine, wao wametafuta kupumzika. Wameacha majukumu ya familia kwa watu wengine. Kwa lugha nyepesi, wameacha nafasi ya kujifunza, wajifunze wageni waliokuja kama mahouse girl, waliokuja kama vijana wa ng'ombe. Hao ndio wameacha mazingira ya kujifunza yawe kwao, na ndio wamekuwa bora kuliko wewe ambaye Haki ya familia ilipaswa kuwa ya kwako. Ninatamani sana asubuhi ya leo Mungu akupe neema, na kwa sauti Mungu aseme na nafsi yako. Ninatamani sana Mungu akusaidie. Ninatamani sana Mungu akuwezeshe. Ninatamani Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Ninatamani Mungu akutendee mema. Ninatamani kwamba ujumbe wa siku ya leo usiwe tupu, lakini Mungu akuwezeshe ili upate kupata kitu na kikusaidie kwenye maisha yako. Chagua kuishi tabia njema ili Mungu akuinue. Sababu tabia njema haijawahi kumtupa mtu. Tabia njema ina wachache wanaoitaka, lakini wale walioishi katika tabia njema wana nguvu ya kumiliki maisha, wana kibali katikati ya wengine. Hata wakapigwa vita, lakini wana nguvu na wana kibali katikati ya watu wema. Natamani Mungu akusaidie. Natamani Mungu akutendee. Ninatamani Mungu afanye kitu kwa ajili yako, na mkono wa Mungu uwe pamoja nawe. Ninatamani Mungu afanye kitu cha tofauti kwa ajili yako asubuhi ya leo, na ninakuombea ya kwamba neema ya Mungu na iwe pamoja nawe. Ninakuombea kibali cha Mungu na kiwe juu yako. Mkono wa Mungu wenye nguvu uambatane pamoja nawe. Natamani kwa neno hili ya kwamba neema ya Mungu na ikufunike, kwamba Mungu amekupa neema ya kusikia, na Mungu akupe neema ya kulifanyia kazi. Mungu akupe neema ya mabadiliko. Usitamani njia za wengine, lakini Mungu akupe njia ya kwako, utavuka kwa salama. Ninatamani Mungu akupe njia ya kwako, utavuka salama. Acha neema ya Mungu na iambatane pamoja nawe. Weka mkono wako kifuani. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, Baba, katika jina la Yesu, na litukuzwe jina lako kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa sababu kwa neno lako umetufundisha hekima na kwa neno lako umetufundisha maarifa. Asante kwa ajili ya watoto hao. Asante kwa ajili ya vijana hawa. Asante kwa ajili ya wazazi hawa uliowapa neema ya kukusikia. Ninawaachilia mikononi mwako, kwenye mikono yenye fadhili na rehema. Naziachilia nguvu zako, mamlaka yako, uweza wako na uwe pamoja nao. Ninazivunja kila kazi za adui, mamlaka za giza, mamlaka za mapepo, mamlaka za kuzimu, nguvu za uganga, uchawi na kila maroho ya uzito yenye kuzuia nafsi za watoto wako. Na iachilia damu yako ya rehema ikanene kwa ajili yao. Ninawabariki kutoka patakatifu pako. Ninawabariki kutoka madhabahu yako. Ninawabariki kutoka patakatifu pako Jehova. Ninawabariki kutoka mamlaka yako. Acha nguvu ya neema yako na iambatane pamoja nao. Hebu weka mkono wako kifuani. Omba pamoja nami kwa maombi haya. Sema: Mungu wa huruma, ninasogea kwako, ninakushukuru kwa ajili ya neno ulilosema nami. Ufungue moyo wangu, niko tayari kukusikia. Niwezeshe kwa Roho Mtakatifu wako kuishika njia ya kweli na kuikataa dhambi. Kila roho iliyokamata nafsi yangu na iniachilie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho za mapepo, roho za kuzimu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo Mtakatifu, inaisogeza na sadaka yangu madhabahuni pako, itakabari ipokee, na maombi ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Utulia hivyo niombe kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, Baba, katika jina la Yesu, litukuze jina lako kwa ajili ya uaminifu wako, na inua mikono kulibariki kusanyiko. Asante kwa ajili ya watoto wako walioinamisha vichwa vyao, wamefungua mioyo yao kulisikia neno lako. Na iachilia nguvu ya damu yako rehema ikafungue kila palipofungwa, ufahamu ulioibiwa ukapate kurejeshwa, mapepo, nguvu za giza, mamlaka za kuzimu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Ninapoisimamisha sadaka yao na kwa maombi mbele za Mungu aliye hai, mapepo sikia, nguvu za giza toka, achia, mamlaka za giza toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu. Mungu, na iachilia nguvu ya damu yako rehema ikatende kwa watoto wako, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba hivi, amen. Na pokea baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi ni mshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya ibada hii. Sasa unaweza kutoa sadaka yako na kwa namba 0713 762 887, 0713 762 887 au 0757 220 220, 0757 220 220. Mungu akubariki na nikukaribishe kwa ajili ya ibada ya jioni saa 1. Neema ya Mungu na iwe pamoja nawe na kibali cha Mungu kikulinde mchana mzima. Nenda ukafanikiwe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.